Kukicha pata shika vurugu na visa, yani tabu. Kila kukicha pata shika vurugu na visa, yani tabu. Kitimtimu mama, ah, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah, eh. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Mala ho, mala he, mala hi, mala ho, mala ho, mala he, mala hi, mala ho. Ah. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mama, oh, kitimtim.
Fanya fanya hivyo hivyo, maana ukiacha tena hapo nani utataka kutapika ule. Jamani, hii hali ya kawaida mnatakiwa muizoee tu. Tuendeleeni na hichi kilichotuweka hapa. Masantula,
Naam.
mimi naongea kama mzazi wako. Mimi nataka haya mambo yaishe. Haya matatizo tuyamalize. Kwa sababu hili swala limeshatokea na huyu hakufanya kusudi. Hili limetokea tu kimazingara. Hata ingekuwepo wewe Masantula, uko nyumbani pale umekaa, anakuja Zuu, anakuambia hivi na hivi, kumbe sie wewe unge nani? Yangekutokea kama yalomtokea huyu. Kwa hiyo basi haya mambo yaishe, sio tena mambo ya ugomvi, mmeenda huko tena mmesukumana, mmefanya nini, mnaumizana. Sio hivyo baba yangu. Msameheane. Hii sababu ni hiyo hiyo. Mambo hayo hayo, mambo yenu hayo ya uko babu yako hayo mambo yakayafanya. Kwa hiyo haya mambo kwanza yawe siri, hii aibu. Kwamba eti babu kana, kwanza kila mtu atashangaa. Kwa hiyo haya mambo myachukulie tu kawaida, wewe chukulia tu kama mzigo wa kwako, ule kawaida kama inavyokuwa. Basi mambo yaishe. Haya mambo ya ugomvi ugomvi ya nini jamani, mpaka majirani wajua kama huyu mimba kapewa na babu yako kizuka. Ha?
Labda mimi kidogo tu ni nani niongezee hapo Mama Pili. Bwana Masantula, hivi vitu ni kama ajali.
Yeah.
Ajali inakuwaga haina kinga, waga vitu vinatokea ghafla. Umenifahamu bwana? Na haya mambo haya ni mambo ya wanasema ni koo za mababu. Unanisikia bwana Masantula? Haya ni mambo ya mababu zetu. Kwa hiyo inakuwa inatokea tokea, inakuwa inatokea tokea kama ndoto. Unaona bwana? Alafu sasa nani? Huyu ni mama yako. Sawa bwana. Isitoshe kama sio mama yako, lakini pia huyu sasa ni mtaalamu. Anajua vitu vingi, ni mtu mzima. Sijui umenielewa bwana Masantula hapa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo fata masharti uliokuwa umepewa. Usimnyanyase, usimpige, usimuonee, usimdharau kutokana na hiyo hali yake iliyokuwa imetokea. Kwa hiyo bwana, fata vigezo na masharti, usimnyanyase mwenzako.
Alafu baby na baba na mama, unajua mimi kitu kama hichi
Ndiyo, ndiyo mama.
Pole.
sikukitarajia na sikutegemea kama naweza nikapata mimba kubwa namna hii. Yaani huwezi kuamini hapa ninavyojisikia kama mtoto anapiga mbizi. Sijui huyu ni Michael Jordan anataka kuwa mtu wa kikapu au sijui Samatta, maana kama anapiga mashuti unaambiwa kitovu chote kinataka kuchomoka.
Alafu neno. Ndio inavyokuwa, vumilia mama, ndio inavyokuaga hivyo.
Navumilia, lakini mi nataka tu nisamee kwa sababu mimi sikujua mtu kaja na umbile la tofauti, umbile lake japo ndani kidogo kulikuwa tofauti, lakini ni yeye. Kwa hiyo tu baby, naomba nisamee.
Aha.
Mimi sikujua japo sura, mwili, mavazi kama aliondoka na huyu bwana ile siku.
Lakini ndo nashangaa vitu vingine nikaona mbona vya tofauti, lakini nikajua tu labda
Kapitia duka la madawa labda.
ubinadamu tena kujiongeza.
Sawa.
Lakini pia Zuu, punguza ndimu na kulambalamba chumvi.
Rebeka.
Mtoto anaweza akatoka ana damu au akatoka na safura. Vizuri. Sasa waende kwa amani.
Amani ya Bwana. Wewe uende tena na mume wako. Nisaidie kumnyanyua maana mambo hayo ujipange.
Shuka hapo, shuka kidogo, shuka, shuka bibi. Ehe. Shuka na huo mguu, shuka na huo.
Naam.
Ehe. Panda, panda, panda.
Tena.
Panda, panda. Ehe. Ehe, panda tena, panda. Ehe. Ehe. Shuka. Unashuka huku tena.
Nashuka.
Unashuka taratibu. Twende, twende. Ehe. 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 Sasa haya bibi, ndio mazoezi ambayo ukifanya kwa muda mrefu baadaye mgongo unanyoka.
Nakuwa hivi tena.
Ehe. Unakuwa uko vizuri. Sasa hapa tunafanya tukipata muda unakuwa unapata, tunaenda kwenye milima fulani ya kuporomoka. Unakuwa unaporomoka hivi, unaporomoka hivi, unashuka hivi, unashuka mpaka unashangaa umenyoka bibi.
Mjukuu wangu. Kuliko twende kwenye maporomoko hivi naweza. Angalie nikuonyeshe. Oh.
Aya.
Unaona?
Naona mimi.
Umeniona?
Nakuona.
Enzi za uhuru mimi nilikuwa ndo mimi nakimbiza kile kibendera wakoloni wakija.
We.
Umeniona?
Shuka.
Uhu. Ila mgongo
Shuka, shuka, shuka. Unanifurahisha, unajituma mazoezi bibi. Hata mimi nakuwa na enjoy.
hapo sasa. Zunde huyo. Mama sasa hapo. Enzi za uhuru wangu. Nilikuwa naweza. Mjukuu kaja. Nafanya mazoezi. Mjukuu wangu. Zunde umeniona? Nafanya mazoezi.
Twende, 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 twende.
Yuko wapi? Zunde. Ameshakula kube.
Aisha kula huyo. Twende, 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 twende.
Mjukuu nimechoka, piga hapa. Piga hapa kidogo. Hapo. Ongeza, ongeza. Wala.
Unaona?
Wala.
Kitimtim, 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 jamani kitimtim. Kitimtim, kitimtim, mama, kitimtim, jamani kitimtim.
Tula Masantula, Masantula. Nisikilize bwana. Sasa unachoogopa nini?
Sikia nikwambie Zo. Hivi fikiria mimi na wewe tunaongozana. Na wewe ujauzito, mimi nafanyaje hilo tumbo? Jana tumekimbizana wenyewe, watu wanatuona hauna tumbo. Leo napita na wewe una tumbo. Alafu watu wananionaje? Je, huyu mwanaume ni wa aina gani? Yaani mimi sungura dakika moja.
First charge. Wanakuona first charge kwa sababu jana nilikuwa empty, leo umenipa kitu.
Sikia nikwambie Zuu. Pita njia yako na mimi nipite njia yangu, kwa sababu maswali siyataki. Wakuulize huko huko barabarani. Ukiwa wakikuuliza hivi na hivi, na utajua unajibu nini. Kama una kifadulo, una utapia mulo, una kwashakoo, tumbo la kwashakoo, au una kidudu mimba.
Masantula. Masantula. Nisikilize. Kama unaikataa mimba yangu, turudi kule kule ukaikataa vizuri.
Wapi?
Kule kwa kina mama, kwa baba Juma na mama Pili.
Wapi? Kwa kina mama nikwambia nini? Nani? Niache wewe.
Masantula, Masantula.
Niache.
Yaani unaikataa hii mimba.
Mama Pili,
Rebeka mume wangu, niko hapa. Niambie.
hizi changamoto bwana zinazoendelea zinazidi kuleta shida, misukosuko, na vitu visivyoeleweka.
Yaani mimi mpaka nimechoka mume wangu, nimechoka. Yaani haya mambo yanayotokea tokea. Hey. Yaani haya mambo yamenichosha mimi. Yaani hapa tukifanya mchezo mume wangu, tusipokuwa na serious na hili, utashangaa mimba mara imehamia kwako.
Si mabadiliko yanatokea tokea haya. Leo limetokea kwa huyu, leo limetokea kwa Pili, mara tena limetokea tena kwa Zuu, mara yani ni shida juu ya shida.
Umeona? Yaani inabidi tuwe makini. Tuwe makini, tulifanye hili jambo liishe.
Tusili nani hivi hivi, tusilifumbie macho ili jambo tulifanye tulimalize. Maana sasa balaa, yani sasa mambo yanakuja hivi, yanakuja moto.
Sasa umesikia? Mimi nafikiri mpaka sasa hivi msaada mkubwa uliobaki ni sisi.
Ndio sisi sasa, si ndio ninachokwambia hapa. Unaongea kitu gani?
Na tusichoke, maana sisi ndio watu wazima, wale ni watoto. Sijui umenielewa.
Nimekuelewa.
Mimi nachoonelea, maanake wanasema adui aliyekuwa mbali huwezi kumua, msogelee karibu. Sijui umenielewa eh?
Nimekuelewa.
Mimi nilivyokuwa naonelea, mimi na wewe hapa tutoke, sawa eh? Tukaishi kwa Zunde.
Tukaishi kwa Zunde pale chini ya mti.
Ili hichi kitu kinacholeta shida, mbinu kubwa na ni vioo. Sisi tuende pale tukaishi na vioo vyetu.
Sawa sawa, hapo hapo. Sasa sikiliza.
Mnifahamu bwana?
Tusitegemee kioo peke yake. Yaani huku umeshika kioo, ukimwona anakuja kaka vibaya unamkata mtama. Kwa sababu akianguka vile tichali unamwekea kioo kwa juu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini hivi ukiweka hivi kioo anaweza kakakwepa akakimbia. Kwa hiyo lazima tuwe pale pale karibu mume wangu. Kama ulivyosema, mimi niko pamoja na wewe. Kwa sababu hili jambo limekuwa kubwa sasa hivi.
Sawa sawa. Sawa sawa. Mimi nafikiri ndio pointi kubwa. Na pia kama anakuwa anatukimbia kimbia, tuanze hata mazoezi sasa ya jogging, tunakimbia. Akikimbilia huku na unamkimbilia huku. Akikimbia huku na wewe unakimbia huku. Ili swala twende tukalifanyaje? Tukalimalize kabisa.
Tulimalize, maanake mimi sasa hili swala mimi nimeshalichoka.
Liishe kabisa katika familia zetu, tukaendelee kukaa na upendo na amani iende ikatawale katika ndoa ya Zunde na Pili, na amani iende ikatawale kwa Masantula na mtu wake Zuu. Hivi vitu viende vikakome vikakwishe kabisa.
Haleluya.
Sisi ndo msaada tuliobaki.
Yaani da.
Sawa mama Pili?
Nini bwana wewe mwanaume mbona mgumu? Nibebe bwana, mimi nimechoka.
Mimi nishakwambia.
Masantula nibebe.
Nishakwambia.
Masantula.
Nini?
Unajua huu mzigo wako afuta kuhudumia.
Nini?
Nibebe. Nibebe, nibebe, Masa, nibebe, nibebe bwana Masantula. Yaani mimi nafika mpaka nyumbani hapo hutaki kunibeba Masantula.
Nikubebe vipi wewe? Mimi nakubeba vipi wewe? Ah, mimi nakubeba bahati mbaya, nikushika mwanangu hivi na huku nimekubeba, nimekuachia bahati mbaya. Bum, kitumbo mbwa, umekuwa kinyonga, umepasuka. Mimi baadaye serikali inanionaje wewe?
Serikali nakuonaje? Mbona jamani ukitaka kunibeba siku nyingine unanibeba style tofauti tofauti. Leo nimekuambia unibebe unajifanya hujui leo style ya kunibeba.
Ah.
Si ungenibeba hata hivi. Si ungenibeba hata hivi.
Sitaki. Siwezi mimi kufanya mambo hayo bwana.
Uwezi Masantula, sasa sikiliza.
Ah.
Kaa kwa kutulia kwako kunisikiliza. Hapa sasa hivi tunaenda na sheria. Rule number 1. Nataka muda wote unapokaa kwapo naliachia juu.
Aha.
Nataka harufu yako. Rule number 2, Masantula, sitaki uinue mguu wako kutoka kwenda sehemu ya. Rule number 3, nataka usioge. Ikitokea umeoga bahati mbaya, basi usijisafishe sana wala nini, na uogee sabuni ya unga. Rule number 4, muda wote ninapojisikia nataka uone unajiachia haja kwa kutwa mara tatu. Asubuhi naipata haja, mchana naipata haja, usiku naipata haja yako. Sijui umenielewa?
Mimi.
Wewe ndio. Inua kwa hapa kwanza.
Sasa sikiza nikwambie wewe. Sasa sikiza nikwambie.
Masantula.
Kwanza kabisa kama ukijua ni huruma yangu tu na malaika wangu wanaosema bwana mhurumie, mhurumie. Kwanza mimba sio yangu.
Eh?
Mimba sio yangu.
Unasema nini?
Sawa, nimejitolea tu ili nionekane kwa na kustilistili tu ili mradi nionekane leo na bwana alikupa mimba, lakini mimba sio yangu, lakini bado anataka kunipa masheti. Unanipa masheti mengi.
Masantula, usitaki kunikausha uzazi.
Kwamba si nini?
Wewe si umekataa hii mimba. Sasa subiri nikajitie mibisu ni chane chane ili toto humu ndani ndo utajua.
Wewe.
Na niache nikajitie kisu.
Basi basi. Basi basi.
Niache nikajitie kisu.
Zuu tulia.
Mimba yako sio yako.
Ya kwangu, ya kwangu kidume.
Sasa je?
Jamani.
Mambo si ndo hayo. Wewe unataka kujichetua mimba sio yako wakati wewe mwenyewe ndo umeingiza hii.
Sawa nimeingiza ndio.
Ni bebe. Ni bebe bwana. Hivyo si umesema utanitoboa tumbo. Ah!
Jamani.
Nishushe. Njoo nikubebe wewe. Nataka nimbebe mtoto na bebi.
Jamani.
Mimi mwanamke wa shoka wewe. Kaa nikubebe.
Jamani.
Nabeba kuku na mayai yake mtume tani mama.
Basi niinue. Nisukume niingie. Jamani.
Kina nani ni kina nani ni kina nani tena hawa? Karibuni majirani.
Ah. Bibi, shikamoo kwanza.
Marahaba majirani zangu hao.
Jamani mwamkie. Shikamoo.
Marahaba. Ila wewe mbona kama nakukumbuka? Hebu sogea kidogo nikuone.
Ndio vile.
Ah, mama Zunde.
Kumbe bibi bwana. Bibi hajanisahau.
Nilikuwa najiuliza nini mwana wangu? Mama Zunde bana.
Ndio mimi bibi.
Karibu mwanangu.
Ah, asante bibi.
Kitimtim, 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 jamani kitimtim. Kitimtim, kitimtim, mama, kitimtim, jamani kitimtim.
Kwanza bibi nashukuru sana kwamba umenikumbuka bibi yangu.
Sijakusahau na huo weupe wako ambao hapa mwingine hapa mwingine.
Hapo mwingine hapo mwingine.
Nimekukumbuka.
Bibi bwana.
Karibuni.
Bibi. Pua nyekundu bibi.
Nilikuwa napuliza nani? Si unajua?
Sasa bibi, sisi bwana samahani sana bibi, tunaomba msaada wako.
Ndio.
Tunaomba utuhifadhi hapa, tunaomba hifadhi kwa muda.
Kwangu.
Kwa sababu sisi kule kwetu kuna marekebisho kidogo tunafanya mle ndani. Tunapaka paka rangi ile, tunabadilisha kidogo muonekano wa nyumba.
Kwa hiyo kwenu mna rangi, mnataka mkae kwangu. Wewe sawa. Huyu naye ni nani?
Huyu si mwanangu? Yaani kutoka Zunde ndo kuzaliwa huyu.
Ndo huyo.
Ndo mimi.
Hawafanani kabisa.
Hawafanana.
Hawafanani.
Mbona wanafanana pua huyu umeniangalia vizuri?
Hawafanani. Hichi kitu kingine kabisa. Hichi hakifanani.
Paka hapa.
Sasa lakini mwanangu, nini ghafla ghafla huko ndani hakuja nini Zunde hajasafisha. Unajua mwanao hujamlea vizuri, kusafisha nao inakuwa ni ngumu. Mngerudi labda mpaka nini nifanye usafi ndo mje tena.
Hamna, mimi hata mimi usafi naweza. Nafanya usafi bibi, usiwe na shida.
Yaani bibi, in short sisi kama ni wanajeshi wa kukodiwa. Sisi ni kama wanajeshi wa kukodiwa. Tumekuja kwa kazi maalum. Kwanza kukusaidia saidia wewe. Au sio eh?
Kweli, tunajua.
Kwanza tumekuja kukusaidia saidia wewe na kuna kazi zingine za kijeshi.
Lakini nikupe tu hongera kwa kitu kimoja. Huyu umemlea vizuri. Huyu mwanao naona amekubebea vitu vyote, huyu ndo umemlea vizuri.
Huyu anafanya kazi huyu bibi. Yaani huyu kaa container huyu. Ili container langu hili.
Basi mimi bimi ntadamna shida nyumbani ya kwangu na miliki tokea 90. Kwa hiyo hamna mtu ananipangia. Mmekuja mtanisaidia saidia vikazi huku na pale.
Kweli.
Si mnaka kwani mnakaa muda?
Tukae hata muda siku mbili tatu tu.
Basi karibuni.
Haya bibi.
Karibuni.
Bibi asante. Twende.
Chupa zangu tu za chai msizivunje.
Haya tuzivunje.
Asante. Ingieni.
Haya bibi.
Bibi asante sana.
Ingia.
Tumekaribia.
Ila huyu kama anakwasha koja.
Huyu hamna. Huyu anapenda kula huyu.
Karibuni.
Alinizaa njiti.
Bibi.
Yeah.
Nilikuwa sijatimia miezi. Bibi.
Ingia mjukuu wangu, karibu. Lakini nani?
Ndio bibi.
Nini vipi? Bibi nini?
Kuna wenzenu wako huko nyuma, sasa sijui ni watoto wako, sijui unawajua. Kwa hiyo mtakutana huko, mkikutana huko ni ndio wote hao hao.
Watakuwa wanangu kwa muda hawa.
Basi ndio hao hao.
Haya tutacheza nao mdako kimama mama.
Sawa.
Kula mbakishie baba.
Msivunje vioo vya madirisha tu.
Nini vio wewe? Haya bibi.
Vipi, kuna usalama? Kuna usalama wapi?
Usalama upo.
Chang'ombe Magomeni?
Upo hapa hapa chini ya mti.
Sasa kuna nini? Kwa sababu mimi nashangaa, naamka, huyu si baba Juma huyu? Huyu si mama yake Pili huyu? Vipi kibabu kimewafanyia tatizo eh?
Bwana Zunde, sisi tupo hapa kwa pointi hiyo ya babu.
Umeshanifahamu bwana?
Kwa hiyo babu wewe ndo amefanya mazingara mmekuja huku.
Hapana.
Ni nini sasa?
Sisi katika kudiskasi, sawa, katika kujenga na kubomoa na kupanga na kupangua, tumekubaliana mimi na mkwe wako tupo hapa kwa ajili ya mitego. Kuna mitego yetu tumeiweka.
Yaani
Achana na nai wa mitego, ni mitego ya kuondoa hizi changamoto zinazokabiliana katika nyumba yenu chini ya mti hapa
kuhusiana na babu.
kuhusiana na babu.
Mtego gani huo?
Sawa bwana. Babu, kuna vitu ambavyo mimi nimeelekezwa, sawa eh?
Ndio.
Ukimuonyesha babu anaweza akakamatika. Umeshanielewa bwana?
We. Kitu gani?
Hicho kitu kenyewe bwana ni kioo.
Ah. Kwa kioo sasa unafanyaje?
Kioo hichi sasa, sawa eh? Ukimuonyesha huyo babu, yani ukimuona tu, ukimuonyesha tu hivyo huyo babu, yeye akijiangalia sura yake, sawa, anakuwa anaishiwa nguvu. Na ndio hapo hapo mnamkamata.
Ah. Kwa hiyo mbinu kakupa nani?
Hii mbinu bwana, hii mimi kanielekeza Masantula.
Ah, kama kazungumza Masantula kweli.
Sasa unajua kaniambiaje Masantula mpaka kanielekeza mbinu hii? Mimi nina akili.
Au si ulisema unataka kuwa naye karibu?
Sasa ile akili unayotumia ni akili ya kiulevi. Kalewa yule bwana kalopoka.
Jana.
Jana mimi nika
Kwa ule mtungi mtungi ule nini nini?
kabwata.
Ndio, kwa sababu Masantula nikakaga naye akielewa, anazungumza mambo ya Zuu yote. Aache hata moja.
Buyu alifichi mbegu.
Friji bovu. Kwa hiyo mpango mzima kioo
Taratibu.
chako wako.
Mpango mzima bwana hichi.
Bwana mimi nashukuru sana, ngoja na mimi nikatafute kioo changu. Kwa mama naye anacho.
Tafuta. Yaani kama vita, Zunde hii tayari ishakuwa vita. Mama na kioo, mimi nina kioo.
Na mimi nikiongezeka watatu.
Vita hizi tunakwenda kushinda.
Sasa Zuu asipewe, Pili asipewe. Sawa?
Sawa?
Masantula anatakiwa apewe. Au yeye mwenyewe tu.
Sasa mtu anayebadilika badilika na tunampaje kioo?
Bwana mimi ngoja nikatafute kioo changu.
Kwa maana Zunde jitahidi.
Sio naenda kutafuta kioo.
Hiyo ndo pointi.
Nafikiri kioo cha kwanza kile kilivunjika, sijui alikivunja nani.
Wa kwanza akamatwe.
Kioo, kioo.
Wa kwanza akamatwe. Kimvuli kipatikane.
Bibi.
Si unaona hizo nywele zinamba na zinamba sana.
Wewe kufanyie massage bibi yangu. Zinamba?
Nikiwa nikikaa hivi namwambia Zunde, Zunde huku sugua nywele, sugua nywele, hata
Hataki. Mwanangu zinywele zimerefuka. Bibi. Nywele hizi zimekuwa?
hizo. Sasa mwanangu, mjukuu wangu, hizo nywele nimeanza kuzisuka tokea vita ya pili ya dunia. Mwanangu, tuko pamoja
Tuko pamoja.
bwana.
Tuko pamoja.
Vita ya pili ya dunia, nikasema kwa vile sasa wameshaingia wakoloni, hatuwezi kwenda tena masaluni.
Bibi.
Nikasema sasa hapo ndo nianze kufanyaje, kusuka.
Bibi wewe kiboko.
Nikasuka. Kuna mkoloni mmoja mwanangu alinitaka mimi, nilikuwa kigori enzi zangu. Mjukuu wangu, natamani ungenikuta enzi hizo nikufundishe. Sasa hivi wasichana wa siku hizi hawajui chochote kinachoendelea.
Bibi wewe kiboko, maana hizi nywele bibi. Inaonekana ulikaa kweli kweli
Sasa hizi nywele ndo kuna Mjerumani mmoja walikuwa wanachukua uhuru enzi za 64.
eh? Bibi.
Alinitaka akasema mimi Mwarabu koko. Nikasema huyu atakuja kutania majini.
Bibi, ikawa mwarabu koko.
Mjukuu wangu, mbona sikuelewi mwanangu? Mbona unahangaika? Nyumba yangu ina nini? Au unanizomea?
Hamna kitu. Hamna bibi.
Unanizomea, sikuelewi. Napenda nikikaa mtu akiwa anaongea na mimi, anaongea na mimi tu, anaongea na mimi, anaongea na mimi. Wewe naona unaongea na mimi, mara umeenda huko, umeongea na mimi, mara umeenda huko. Unatafuta nini?
Hamna nachotafuta.
Asema mimi niende.
Hamna bibi, hamna. Basi bibi.
Basi, sitaki tena. Sitaki tena unishike nywele zangu. Sitaki tena unishike nywele zangu.
Kwa nini bibi?
Na nyumbani kwangu hutolala. Nikikataa hapa wewe usinishike nywele, nyumbani kwangu hutalala. Utaenda kulala huko kwenye rangi.
Bibi basi bibi.
Naendelea.
Haya.
Naendelea kuhadisia.
Ah, nihadisie bibi.
Sasa ule Mjerumani mmoja akasema mimi ni kama Mwarabu. Asi akanitaka mwana. Nikasema ataleta nchi.
Akaleta nchi.
Niache mjukuu wangu.
Akaleta nchi bibi.
Niache! Niache! Niache, ndio maana siwezi kuishi na watu. Niache mjukuu wangu. Niache! Nenda.
Bibi.
Nenda. Ndio maana hujui malezi. Nenda. Nakuja unanichora, unanichora, unachomchora hapo ni kitu gani? Pumba kasia.
Yani kila muda ni Zuu, kila muda ni Zuu. Kwetu tunagongana gongana, wewe kwa nini unanifuata fuata? Lakini tap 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 kibendi. Kibe. Una ujauzito
Wa kwangu huja mwepesi.
wa nani?
Sio Masantula.
Hey.
Kuna vita, kuna hili linakuja lile, kitimtim mikasa. Kuna vita, kuna hili linakuja lile, mala ho mala he mala hi mala ho mala ho mala he mala hi mala ho. Ah, kitimtim mikasa. Kuna vita, kuna hili linakuja lile, kitimtim mikasa. Kuna vita, kuna hili linakuja lile, kitimtim mama. Oh, kitimtim mama. Ii, kitimtim mama. Oh, ah, kitimtim mama. Ii, oh, yeah, oh, yeah, oh, yeah, oh, yeah. Ah, kitimtim, kitimtim, kitimtim mama, kitimtim jamani, kitimtim, kitimtim, kitimtim mama, kitimtim jamani, kitimtim,